Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga amesema wadau wote wanaojihusisha na utalii nchini wanapaswa kuwa na taaluma za sekta walizopo ili kuongeza tija na kuwavutia watalii wengi kuingia nchini. Hasunga amesema mpango wa maendeleo wa miaka 5 unaotekelezwa na serikali unalenga kuongeza mapato kupitia sekta ya utalii na ifikapo mwaka 2020 watalii wanaoingia nchini wawe milioni 2, kwani kwa sasa Tanzania inawavutia watalii milioni 1,200,000. Amesema idadi hiyo ya watalii italiwezesha taifa kukusanya mapato ya hadi dola bilioni 40 za Marekani kwa mwaka kutoka kiwango cha sasa cha dola bilioni 2. Hasunga ameyasema hayo Novemba 25 katika mahafali ya 53 ya Chuo cha Uhifadhi na Usimamizi wa Wanyamapori Mweka mjini Moshi mkoani Kilimanjaro.
Ni mtu muhimu sana. Wale waongozaji wa watalii ni watu muhimu sana katika hii sekta, kwa sababu hao ndio wanaoshinda na wao wale watalii kwa muda mrefu. Kwa tumeona kwamba sasa hii sekta inakuwa inavamiwa sana, kwa sababu ni taaluma kama taaluma nyingine. Kwa tumeona kwamba lazima wao wapate mafunzo yale yanayostahili, na pia tutawasajili kufuatana na level mbalimbali ambazo watakuwa wamefikia za kielimu. Kwa hiyo ndio maana tumetilia mkazo sana kwamba hapa sasa lazima kila mmoja wetu atasajiliwa kufuatana na qualification alizonazo, lakini pia tutahakikisha kwamba sasa kila mtu analinda taaluma na anapata kitambulisho chake cha kudumu, kusudi kukitokea tatizo lolote au kukiwa na malalamiko, tujue kwamba huyo mtalii anayelalamika alikuwa anaongozwa na nani. Hii taaluma kama unavyoona ulimwengu unabadilika na kila kitu kinabadilika. Hii ni taaluma kama taaluma zingine. Kwa mfano, kwa maengineer wana levels mbalimbali, kwa wahasibu kuna levels mbalimbali, kwa auditor kuna levels mbalimbali. Kila taaluma zina mipangilio yake. Kwa hiyo na sisi tunafikiri kwamba hii taaluma ni kama taaluma zingine, nayo lazima iwe na mipangilio mizuri ili isitokee kwamba kila mtu anaweza akavamia. Si kila mtu anaweza akaingia tu na akaanza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunataka wapate mafunzo ili kuhakikisha kwamba angalau sekta ya utalii inaimarika katika nchi yetu, lakini pia tunaongeza idadi ya watalii ifikapo mwaka 2020 wafike 2000, lakini mwaka 2025 mkakati wetu tunataka wafike watalii karibu 8,000.
Kwa upande wa mhitimu wa shahada ya utalii Sofia Agostino amesema kupitia mafunzo aliyoyapata chuoni hapo atakuwa mjasiriamali na kuzalisha ajira kwa jamii.
Baada ya kumaliza shule nataka kuwa mjasiriamali kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo naamini kwamba nitatoa ajira kwa wanafunzi wengine ambao wamehitimu hapa na wengine ambao wamehitimu kwenye vyuo vingine hapa Tanzania. Nasoma changamoto kubwa of nisemeje, masomo bila kufocus kwenye shule, masomo inakuwa magumu, but less of that, kila kitu kilikuwa salama.
Naye mmoja wa wahitimu wa cheti cha utawala na uhifadhi Zainab Isa amesema amepanga kufungua asasi yake isiyokuwa ya serikali itakayokuwa inahusisha ama inajihusisha na uhifadhi na utalii.
Kuhusu uhifadhi na pia kuhusu kuwa magaidi. Kwa hiyo siwezi nikasema watarajie nini, lakini kwa vitu tulivyojifunza chuoni nina uhakika kwamba nitafanya vizuri huko na kwenda labda kwenye kampuni za watu au ni mimi mwenyewe kufikiria ni nini nitafanya kwa hii elimu nilopata hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi nina plan ya kufungua CBO maeneo ya nyumbani kule, sababu nimeona environment ya kule ipo conducive, yani iko vizuri ku develop hiyo CBO, community based organization.